Ongea kwa huyu mama Kawira Mwangaza. Jana senate walisema huyu mama ataingia senate kuanzia Monday, wamalize hiyo kesi Tuesday. Na kwanza nataka kupongeza senate kwa kutupilia mbali ile jopo ambao walikuwa ma MCA walikuwa wameteua atukuchunguza huyo mama. Senate ilitupilia mbali. Tunataka hao wanaume, mimi na nilisema hapa jana Mr. Speaker, hii kusukuma kwa ma MCA watoe huyu mama Kawira Mwangaza ni kazi ya Kiraitu Murungi na huyo Munya. Hao ndio wanaona atu Meru ndio wamebeba makende imejaa kabisa. Wawachane na huyo mama pia, huyo mama amebeba matiti imejaa kwa kifua na anaweza ongoza kaunti. Si ya kwamba ati mahali kukuchaguliwa mama wanaume wanakusanyika wanaanza kupiga wamama. Wamama wa Meru, kama huyu Kawira Mwangaza atang'atuliwa, mtembee uchi. Mtembee uchi na mwambie Kiraitu Murungi na huyo anaitwa nani? Munya. Mpange laini wawakule one on one. Kama wawezi tosheka na mabwana za mabibi zao kwa nyumba. Katiba inaruhusu huyu mama 2027 atoke kwa ofisi. Na huyu mama alichaguliwa na independent. Aliangusha wanaume. Walikuja na UDA chini, URP chini. Mama wamwache mama Kawira Mwangaza afanye kazi. Ni jambo la aibu kaunti ya Meru kupeleka mumama kwa Senate mara tatu, hata mjielewi. Kama mnaona huyu mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani, hiyo kaunti yote ivunjiliwe mbali, muende na mama nyumbani, mrudi kwa wananchi, muuze sera zenyu. So Mr. Speaker, mambo ya Kawira Mwangaza imekuwa kama mchezo ya paka na panya. After one year Senate, one year Senate, Senate tupilieni hiyo mbali, kitu mbali. Niliona Osotsi akiongea jana. Osotsi, hiyo kitu usikubali, kwa sababu hata wewe Osotsi mtoto wako atakuwa gavana huko Kakamega ama Vihiga, akifanyiwa hivyo hautafurahia. Ama bibi yako atasimama kiti akuwe MP apelekwe kwa senate wa Mwimbiki, utasikia aje? Nyinyi masenate msijaribu kukula hongo, huyo mama achape kazi. Mr. Speaker, mada Eldoret kuwa na city. Deno amekuwa hapa, mimi naongea sasa kama Mluya, naongelesha viongozi wetu wa Luya, na mimi ni kijana ambaye niko na future kabisa 100%. Nataka niambie Musalia Mudavadi na Wetangula, tokeni kwa serikali, hakuna kitu mnatusaidia, hakuna hiyo mambo mnajiita sijui number 3 sijui number 4, hiyo ni nonsense. Hakuna kitu mnasaidia Waluya. Raila Odinga amekuwa upinzani. Mimi nilipigia Raila Odinga. Raila Odinga amepeleka ma PS wa ODM wamechukuliwa. Opiyo Wandayi ako kazi, Mbadi ako kazi, Ali Hassan Joho ako kazi, mpaka amekatia mkate Oparanya. Na mnasema tu wao Wajaluo namba 3 kwa kupiga kura, wao Waluya ni wengi, Waluya ni wengi na kura yenu ni bure. Mimi nataka niambie Waluya, Mr. Speaker, nataka ni rai Mheshimiwa Wajackoyah, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa PK, nyinyi ndio mko pale, at least mnaonekana. Nani huyu ni nani?
Pombe ni mbaya.
Wewe Willy unafanya nini? Akili yake inakuwa mzuri Willy.
Yeye ndiye ameleta, si mimi.
Wewe ni mwendazimu.
Yeye ndiye ameleta bwana.
Unaleta na unajua ana rekodi wa mtu anasimama hapa.
Mimi sijamuitisha.
Order, order, order. Continue, continue, Okanga. Continue bwana.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, tunataka pia Kakamega Western iko na kaunti 5. Tunataka moja ikuwe city. Kama Kisumu ni city, Mombasa ni city, Eldoret ndio hiyo inakuwa city. Mount Kenya wako na yao. Na si Konza, kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City iko na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa na PK Salasya, wachaneni na hawa mama wawili wako kwa tumbo wameenda kukula miguu ya kuku. Musalia na wewe Wetangula. Hakuna kitu hao watu wametusaidia, kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali Na siezi napatiwana hata huwezi pewa. Na Nakhumicha alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture, anapelekwa kwa udaktari, ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluhya, ni time imefika, time imefika, time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano Western address wananchi, aende mbio. The same Wetangula aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii, mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western, kiongozi wa vijana Western mzima, kaunti 5 na command. Nataka niseme namna hii, Wetangula kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruto amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani na Wabukusu na Wanabukusu, sikia Mr. Speaker, Emirates, yes.
Old Trafford, eh. Nini?
Emirates.
Old Trafford ni Manchester Eh.
Mr. Speaker, anajua Old Trafford ni ya Man U.
Manchester.
Emirates Stadium ni ya Arsenal.
Arsenal inaingiaje? Zinaingianaje?
Hizo viwanja zote zina limit nini, zinatoshana kwa ujenzi kwa sababu ni viwanja ziko grade 1.
Lane. Limit. Sawa sawa. Ingine imezeeka inamwaga maji.
Sawa, haya sawa.
Kuna yenye imezeeka.
So Mr. Speaker, ukitaka kujua, Mr.
Ni old everything.
Speaker, ukitaka kujua sisi Waluhya nikiwemo ni wajinga. Ruto anakuambia anataka awe na niko hapo juu mimi ni Mluhya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruto anakuambia anataka aweke Old Trafford na hamuna city. Hamuna city. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji, inawekwa kwa city.
Nini hiyo? Okay. Old Trafford. Wewe hiyo kitu Old Trafford, endelea.
Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji, inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city.
Eh. Old Trafford.
Na Wabukusu anapiga makofi anashangilia, na Wetangula pia anapiga makofi anashangilia, na anajua Ruto hawezi.
What?
Kama hapa Nyayo Stadium inakuanga shida, itakuwa aje ujenge Emirates Stadium Bungoma au Kams? Kama ukitaka kujua Waluhya is nonsense akili. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Waluhya, Waluhya tuko na shida licha ya kuwa na kura mingi. Kama sisi Waluhya tunajipenda na mnasema Waluhya tuko na umoja, mungeangalia Wajackoyah angekuwa na hiyo kura alikuwa nayo. Mliaibisha Wajackoyah, na Wajackoyah ndio mwanaume ambaye alisimama mpaka kwa ballot. Mudavadi aliogopa, akaona imondo ya kuku, mgongo ya kuku, mguu ya kuku, shingo ya kuku, akasema hiyo ballot acha ikae, miguu ya kuku ikuje. Saa hii Mudavadi tumbo imejaa, yeye anakula na bibi yake anafurahia.
Ai.
Ukitaka kujua Mr. Speaker, Mudavadi si kiongozi, enda Vihiga mahali amezaliwa. Hata ile shule amejenga, mimi nimejikakamua nikanunua fence waya mbili kwa shule yenye nilisomea.
Makofi! Kiongozi! Uhuru tano tena. Ai, cholera ward iko na maendeleo.
Mr. Speaker, ni venye time inakuanga kidogo. Ukiwa kiongozi lazima utengeneze mahali unatoka. Mtu akikuja ajue ya kwamba huyu kijana anatoka hapa na ametengeneza. Mimi ile primary nimesoma, nimeenda huko waya imeanguka imeanguka, nimeamrisha miti ikakatwa, wakaweka, nikanunua ya meshi 3 iwekwe mahali nilikuwa na mpira mmoja anajua, na Mlungu Primary School.
Au zimepanda sasa mbili. Bomomoshi wewe na Mulungu.
Nimeng'ang'ana mpaka principal akaenda nyumbani. So Mr.
Makofi na Mulungu.
Speaker, lazima tuelezane ukweli. Musalia Mudavadi mahali anatoka Vihiga, enda Vihiga, hakuna hata ghorofa Vihiga.
Chwa kuna. Ai, kuna.
Na wewe unajiita wewe ndio komanda namba 3 kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia, mvua ikinyesha, Musalia hawezi ingia kwake, matope tupu, matope tupu.
Eh.
Wetangula huyu mwenye mnaongelea Wetangula, huyu wa bunge speaker, Spika Wetangula juzi ndiye ametengeneza fence kwa ukuta, hakuwa nayo, hakuwa.
Huyu wa bunge. Ah, shida.
Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani?
Ay, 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 ay.
Mimi ni kijana mdogo na kwangu ukikuja nimepiga fence, ngoma inaonekana nimepiga fence.
Umenunua fence. Good. Waya ini sasa. Good.
So Mr. Speaker, nataka niambie Waluya wale ambao wako hapa Nairobi na wale wako ushago, na hii ujumbe inawafikianga, tusikuwe watu wajinga wa kutumika vibaya. Lazima tuangalie mbele, tuangalie viongozi ambao wako na future. Huyu kijana wetu PK Salasya tumshike mkono. Huyu kijana in future atakuwa kwa ballot ya president.
Na miguu.
Huyu kijana mwenye mnaona tu hapa, hiyo watu wanaanzanga hivyo. Huyu hata mimi Nuru Okanga natarajia kuwa kwa ballot ya president.
Ah, 2096.
Kwani Ruto si mwanaume?
2096. 2096 Nuru for president.
Hata Mr. Speaker ikuwe 2000 itakuwa kwa ballot.
Good.
Lazima itakuwa kwa hiyo ballot.
For president.
Nataka kujua hii ballot ya president inaonja namna gani. Na nikimalizia Speaker, nilisema na bado natangaza kwa hii bunge, MCA naenda tamu moja.
Ina chumvi chumvi. Yes. Ah.
Moja. Niende MP tamu moja. Niende senator tamu moja.
Aya.
Governor tamu moja. President.
President na traffic. Rais Nuru.
President sasa naenda miaka 10.
Rais for president.
Kwa sababu Mr. Speaker, wakati wa uongozi wangu itakuwa mzuri. Maaskari hawatakatwa mshahara, watakuwa wanakula mshahara inatakikana. Nitaangalia walimu, nitaangalia madaktari.
Ushaanza kampeni ya 2092.
Hiyo ndio kitu inafaa tupange. Kama kuna mtu afai kukatwa tax hii Kenya, askari afai hata akule ugali sukuma, nyama, daktari na mwalimu, watu wangapi? That is very important katika nchi yetu ya Kenya.
Very important.
So Mr. Speaker, mimi nikimalizia kesi yangu nataka ni hari
Tairi. Oh.
ya kizungu ni ngumu.
Oh, hiyo ni kizungu. Hari ni kizungu.
Kuomba, yani
Rai.
I want to urge.
Oh. Makofi. Anguke chini. You want to do what?
Mr. Speaker, nataka kuomba hivi. Nimesikia Oscar Sudi anasema tarehe Wednesday ama Thursday next week wanaenda kulaunch Eldoret ikuwe city. Mimi kama Nuru Okanga, imekuwa leo. Haya, sasa kama imeisha, mimi nilikuwa nafikiria next week. Kama imeisha ni sawa, but nilikuwa najiandaa nikuje Eldoret pia mimi nishuhudie. But mimi kama Nuru Okanga nimefurahia Ruto tutengenezee pia Kakamega ikuwe city, kwa sababu Kakamega pia iko na State House. Kakamega iko na State House. Yote ni state lodge, State House, yote ni State House.
Yote, Good. State house, state whatever, hata state lodge.
So tunaomba Ruto, tafadhali Ruto, tuwekee city moja pale Kakamega County, pia sisi Waluya tujivunie.
Bora ziko na state. Na cholera.
Thank you, Mr. Speaker.
Thank you. Cholera ward.
I'm arrest my case.
Good.
I arrest my case.
Yes. You arrest or you rest.
I arrest my case.
I am arrested.
Sawa sawa, Randere, dakika moja tu. Matangazo yako please.
Sisi tumeangi hiyo.
Usitumie hiyo. Tangazo.
Matangazo yangu.
Wamekalia mama mmoja. Tunataka wamama wapewe heshima. Kama mama amechaguliwa na raia, tupee mama nafasi afanye kazi yake. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo inaitwa jinsia ama inaitwa jenzia, ile ya kutimiza kutosheleza wanaume na wamama, jinsia. Mambo ya jinsia kwa parliament iko, lazima tukue na kutosheleza jinsia. Na huyu mama alisimama na independent, wanaume walisimama kule na UDA, wanaume wakasimama sijui na UPR, sijui wanaume wakasimama na ile ya Munya. Huyu mama akawaweka chini wote. Wananchi walikuwa na interest na huyu mama. Mimi nataka niambie Munya na Kiraitu Murungi ndio nataka kama na hii kauli ya kaunti ya Meru. Nataka niambie Munya na hiyo kichwa yako kubwa, wachana na huyo mama afanye kazi yake. Mimi naongea na confidence.
Mimi Munya siwezi muogopa. Kama naweza ongelesha Ruto, Munya ni nani? Na hana kitu yoyote.
Okanga wuo.
Munya ni raia kama mimi. Nataka Munya awachane na huyo mama. Huyo mama amepewa nafasi mpaka 2027 ndio akuwe ndio watu waende uchaguzi wachague. Lakini mambo ya kuimpeach huyo mama, saa hii ako Senate.
Wadwa kwere. Poka paro, poka winjo kata mana.
Tunataka Senate itupilie mbali hiyo mswada. Hiyo ni upumbavu. Tuko na Wavinya Ndeti amechaguliwa hapa. Tuko na mama Anne Waiguru, tuko na mama wetu Gladys Wanga mchapakazi. Mbona hatujaona migogoro kwa hizi kaunti za wamama wamechaguliwa? Tumeona tu migogoro kule Meru. Tunataka Senate wabani hiyo kitu, atupilie mbali, mama aingie kwa ofisi afanye kazi yake. Sisi kama raia hatutaki wamama waimpeachiwe, lazima tutimize. Kama mwanaume ni mbunge na mama ni gavana, makosa yake iko wapi? Na huyu mama pia alichukua mwanaume ndio gavana wake, deputy governor wake. Ni nini wanachimba huyu mama? Watu Munya ameenda kwa huyu mama akaomba nini akanyimwa? Ama ni tenda ya kusafirisha takataka huko Meru, Munya akanyimwa. Ma MCA, kama mnataka huyu mama aende nyumbani, na mimi nataka ni advise Senate ambayo imekalia kikao ya huyo mama, kama mtaamua huyo mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani, kwa sababu kama huyu mama ni mbaya na yeye ndiye amesimamia, yeye ndio president wa county, governor na kwanga president wa county. Kama president wa county mmeona ni mbaya, ma MCA wote nyumbani, wananchi warudi kwa election fresh. And Mr. Speaker, kuna kitu sisi raia hatujui, tunakuja tunadanganywa, ati mbunge anakuja anakuambia, oh, nimeng'ang'ana, nimeleta basari, nimeng'ang'ana, nimeleta maji, nimeng'ang'ana, nimeleta barabara. Hiyo sio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kutafutia vijana kazi. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa katiba. Katiba yetu inasema lazima ukae mahali kuna mazingira safi, lazima barabara ijengwe. Hii mambo ya Ruto anasema anafungua barabara, hiyo sio kazi ya Ruto. Kazi yako Ruto ni kuhakikisha industry zetu za Kenya zinafanya kazi na vijana wetu wako na kazi, sio kwenda kufungua barabara kilomita 10 alafu unachapisha unaweka kwa media, unaenda na social media zote ati unafungua kitambaa, unafungua barabara. Wewe wakati uliingia kwa ofisi ulisema utafungua barabara. Kazi yako ni kuhakikisha zile makampuni zimefungwa, zimefunguliwa. Na mimi nataka ni advise Ruto kitu moja. Kama unataka mimi siku moja nikutambue kama president wa hii nchi, bado sijakutambua.
Kwani hauko kwa serikali?
Bwana nani, mimi niko upinzani, wacha niongee, utakuja kuongea. Mimi nasemanga hapa kila siku, mimi niko upinzani. Hata Kindiki venye alitoa mtoto, alitoa mtoto akijua niko upinzani. Na haezi nilazimisha niingie kwa government. Na for information, kwa saa hii lawyer wangu ni Kindiki na amesha confirm. DCI mkikuja lazima nitakuwa napigia Kindiki simu. Kama anaruhusu nitoke nitatoka. Kama hata ruhusu siwezi toka. Kuanzia leo na ameconfirm. Tumeongea na yeye na sibembelezi mtu.
So aendelea sasa.
So DCI mkae chonjo, mkijua mkikuja lazima Kindiki awaandikie barua. Kindiki ni lawyer. So DCI mkae mbali kidogo, mkikuja kwangu muendee barua pale kwa Kindiki. Nisome, Kindiki ndiye ameandika na akaweka rubber stamp. Assign.
Tasoma.
Mimi hata kama sijui kusoma bibi atasoma. Mimi sijasoma na nimeoa msomi. Nimeoa mtoto wa form 4.
Eh.
Na
Ah, hiyo iko sawa Nuru.
But si uko form 1 wewe?
niko form 1 na ng'ang'ana.
You are learned.
So Mr. Speaker,
Kwa hiyo form 1 uweke na form 4 ukuwe form 4, form 5.
You are learned.
so nataka nimalizie Speaker nikisema pia mimi nitakuwa hiyo Nyanza. Ukifanya rally leo mimi nafanya, mahali umetoka ni mimi naingia. Hiyo sasa ndio upinzani mzuri. Na ninataka Ruto, mimi kama kiongozi wa upinzani, unitafutie gari, unipee security. Hiyo ndio Ofisi ya upinzani kuwe. Hiyo ni katiba ya Kenya, sio tafadhali na sikulazimishi. Ufanye hizo vitu haraka iwezekanavyo. Nataka sasa nitembee nikiongelesha wananchi. Katiba ya Kenya inasema lazima mpinzani umpee security na umpee gari.
Yes.
So Ruto, na kuomba ulete gari, si tafadhali. Nipee gari na ukuwe na fuel, mafuta ya kunitembeza mimi. Niongeleshe wananchi. Hii Jacaranda nimechoka kukaa hapa kila siku. Nataka wananchi wanione one on one. Kule Siaya, kule Kisii. Wakati umeenda kule Nyanza, mimi naenda Kisii mahali ulikuwa.
Malizia.
So, Mr. Speaker, mimi nataka niambie tu viongozi Ruto na Raila Odinga, makampuni zimeanguka hapa Kenya. Wekeni pamoja mawazo. Venye ulisema Uhuru alikupigia simu na akasema nchi inachomeka, hata wewe kaa chini na Ruto uambie Ruto, niko na vijana wangu wale walikuwa wanaenda maandamano kule Jacaranda na Kenya mzima na wana kazi.
Wapewe muku. Yes.
Mambo ya PS Raila Odinga, tafadhali, hii bunge ya Jacaranda iko na wasomi, PS haijapeanwa. Tunataka PS moja kwa hii bunge ya Jacaranda.
Number 2.
Tunataka PS hapa kwa bunge. We hujasoma, unajua maana ya PS wewe? Can you spell PS?
Number 2. Yes, ile ya game.
Can you spell? Spell, letter, spell.
Sitari asha spend.
Thank you, Mr. Speaker.